Waliokwenda kuzua vurugu kule. Ni mtu anaishi in denial?
I think huyu ni mtu anaishi kwa denial. Kama watu wa nchi za nje wangekuwa ndio wao peke yao wanaleta hayo mambo, wana demonstrate na Watanzania wakatae, hii ingekuwa kitu tofauti. Hii ni kitu ya kusingizia tu. Vile mimi naangalia, vile mimi naona ni kitu ya kusingizia. Na I mean, hata Kenya wakati tulikuwa na maandamano, si tumekuwa na raia wa nchi za nje, hatujawahi kusema wao ndio wametusindikisha. Na hii sio kitu ambayo imefanyika Tanzania peke yake.
Yes.
Tumekiona Madagascar, tumekiona Nepal Na hapa Kenya pia.
Na hapa Kenya pia.
Kwa hivyo viongozi lazima wafikirie. Viongozi, wakati ambao tunaishi wakati huu,
Yes.
wananchi ni waerevu.
Wamebadilika.
Wananchi ni waerevu. Na wasije wakajidanganye kwamba wanaweza kufunika watu macho. Haiwezekani hiyo. Any leader living in that era is in denial.
Umezungumzia any leader living in denial, na nikakumbuka pia wakati mmoja uliangalia jinsi uchaguzi ulikuwa na ukasema hapa hamkuafikia. Unaamini uchaguzi wa Tanzania ni kitu tunaweza kukiita uchaguzi?
Unajua kama wananchi hawajapewa nafasi ile ambayo inatakikana ili wachague yule ambaye wanachagua, ile ambayo inafanyika kulingana na ripoti kama ya SADC, ni kama uchaguzi, Mama Suluhu has not obtained the legitimacy of the Tanzanian people to rule. If he says the wananchi were not given an opportunity to choose a leader of their choice, the leadership or the election of Mama Samia can easily be if they had allowed court cases kama Kenya, it would easily have been declared illegitimate. Eh?
Koti ya uchaguzi wa Tanzania ukimalizika uchaguzi, hamna mahali wanaweza kwenda.
Hamna mahali, katiba yao hairuhusu. Hairuhusu. Na hiyo ndio dosari moja kubwa sana. Wananchi wa Tanzania wanasema hiyo ndio dosari. Makosa yoyote ambayo yanafanywa na ile tume ya uchaguzi, hakuna mtu ambaye anaweza kuwauliza. I mean, hiyo haiwezekani.
East Africa kumekuwa na shida.